Mabadiliko kadha wa kadha yameshuhudiwa katika kitengo cha polisi cha taifa siku chache baada ya uapisho wa Japheth Koome kama Inspekta Jenerali wa polisi na siku moja tu baada ya waziri wa usalama Kithure Kindiki kuahidi kuimarishwa kwa usalama nchini. Kamanda wa polisi kaunti ya Baringo Adamson Bungei ametajwa kama mkuu wa polisi jijini Nairobi, huku Daktari Resila Atieno Onyango akitajwa kama msemaji wa polisi na kuchukua pahala pake Bruno Shioso aliyeteuliwa kuwa kamanda mkuu wa polisi katika kituo cha mafunzo cha polisi cha Kiganjo. Adamson Bungei amechukua usukani kutoka kwake Manase Musyoka ambaye bado hajachukua nafasi kutoka kwa James Mugera ambaye sasa amestaafu. Hapo awali Bungei alihudumu kama OCPD wa Buruburu na kituo cha Central kabla ya kuhamishwa hadi Baringo. Kwa upande wake, Jacinta Muthoni ametajwa kuwa mwelekezi wa wafanyikazi katika makao makuu ya polisi katika jumba la Vigilance. Koome pia amemhamisha Munga Nyale hadi makao makuu ya polisi na kumtaja kama mratibu mkuu wa mabadiliko katika idara ya polisi. Abdalla Komesha aliyehamishwa katika kitengo cha DCI kama mratibu wa masuala ya wafanyikazi sasa ametajwa kama naibu mkuu wa Inspekta Jenerali na kuchukua pahala pake Munga Nyale. Boniface Maingi aliyekuwa mratibu wa masuala ya wafanyikazi katika idara ya polisi sasa ndiye mratibu wa utendakazi na kuchukua pahala pake Rashid Yakubu ambaye amehamishwa na kuwa mratibu wa masuala ya udadisi na uchunguzi wa jamii. Aliyekuwa mratibu katika kitengo cha kuwalinda watoto Judy Lamet amekabidhiwa cheo kama naibu mratibu wa utendakazi wa polisi. Mabadiliko hayo yameelekezwa kwa maafisa wenye tajriba na ambao wakuu wa idara ya polisi wanaamini watafaulu katika utendakazi wao. Mabadiliko zaidi yanatarajiwa katika kitengo cha uchunguzi wa jinai DCI ambacho mkuu wake Mohamed Amin anaendelea kuandaa mabadiliko. Kaindo Stefano, Runinga ya Ebru.